Mtendaji aliomba rushwa ya shilingi 50,000 ili akamkamate Bwana Janke Mwaisaka. Baadaye Janke Mwaisaka hakukamatwa. Wakaenda tena kwa mara ya pili, akasema niongezeeni shilingi 50,000. Bwana Jafeti akapelekewa tena shilingi 50,000, jumla ikawa 100,000. Mpaka ninavyozungumza hivi hajakamatwa huyu Bwana Janke Mwaisaka. Lakini hawa kuishia hapa, walienda kwa afisa kilimo wa wilaya pale, anaitwa Bwana Agustino Lawi. Wakamwambia Bwana Agustino Lawi, sisi tumeibiwa shilingi 6,339,200, lakini mpaka hivi sasa hatujapata hiyo pesa. Agustino Lawi alichowajibu akawaambia, mnanisumbua sana, nendeni.